Here is our midterm strategic plan ya Medical Stores Department ya hapa kwetu Tanzania.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Mpoki Ulisubisya amesema kuwa Serikali ya awamu ya tano imesisitiza kuwa na Tanzania ya viwanda. Malengo hayo hayawezi kufikiwa bila kukubali kuwa tuliteleza, tuinuke na kusonga mbele. Dr. Ulisubisya ameyasema hayo Desemba 5 wakati wa uzinduzi wa mpango mkakati wa bohari ya dawa uliopitiwa upya unaoanza 2017 na kukamilika 2020.
Hakuna kitu kibaya kama mtu kila siku anakwambia nywele hujachana, shati haijanyoshwa au ni fupi, ndefu, wakati kila siku unajiangalia mwenyewe. Profesa, na nafikiri MSD vile vile ndio inatuonyesha kwamba inawezekana katika nchi yetu tukafanya mageuzi makubwa bila kutegemea macho ya watu kutoka katika nchi zilizoendelea. Na hii inanikumbusha kitu kimoja kwamba tofauti ni rangi ya ngozi. Chini ya hizo rangi, damu ni hiyo hiyo, mishipa ya fahamu ni hiyo hiyo, bongo ni hizo hizo. Wale wakubwa wa kanda ambao ndio muhimili mkubwa wa MSD mnadhihirisha kwamba katika sera ya ugatuzi nchi hii bado ina kitu cha kufundisha nchi zingine katika Afrika.
Katika hatua nyingine, Dr. Ulisubisya amemshukuru Rais John Magufuli kwa kujipambanua kuhakikisha fedha za umma zinabaki kwa ajili ya matumizi ya umma.
Mimi namshukuru kiongozi wa nchi yetu Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyojipambanua kwamba pesa ya umma itabakia kwa ajili ya matumizi ya umma. Sisi wote hapa ni watchdog. Sisi wote hapa lazima tuwe whistleblowers. Kwa sababu leo hii tunaporuhusu mtu mmoja kufaidi mali ya umma, tunazuia watu kwa mamilioni kupata huduma ambayo ni stahiki yao. Wiki iliyopita Chief Medical Officer and myself tulikuwa na nafasi ya kuvisit Ocean Road. Development inayoendelea pale, hatukukuta development ambayo inahitaji Bwana Gunu shilingi milioni 2. Ni hundreds of millions. Kila siku tunasema tunapeleka wagonjwa nje ya nchi. Mojawapo kati ya sababu kubwa ni kuangalia kama tiba ya wagonjwa wa saratani imefanikiwa au haijafanikiwa kupitia kile kipimo cha PET scan. Sasa tunasema huyu bwana kwanza aweke line up. Tumekuta mfumo msingi mzuri, kinachofuata ni kusimika PET scan. PET scan kwa bei ya kuanzia ni milioni 5. Kwa tunaporuhusu watu kufanya mchezo na rasilimali fedha ya umma, tunapunguza uwezo wa serikali kuinvest katika maeneo yake.
Naye kaimu mkurugenzi wa fedha na mipango wa bohari ya dawa Sako Mwakalobo amesema katika mikakati kama hiyo iliyopita changamoto ilikuwa ni fedha, swala ambalo kwa sasa limepatiwa ufumbuzi.
Vipindi tofauti tofauti. Mpango wetu wa kwanza ulifanyika mwaka 2006 mpaka 2013 ukaisha. Tukatengeneza mpango mwingine 2013 mpaka 2014 mpaka 2020. Lakini katikati hapo, kwa sababu ya mabadiliko ya serikali, wadau na soko kwa ujumla, ikabidi tufanyie tuangalie upya. Kwa tukatengeneza mpango mkakati mpya wa 2016 17 mpaka 2020. Nia kubwa ilikuwa ni kuangalia maeneo kama matano ya msingi. La kwanza ni uwezo wa kifedha. Swala kubwa ambalo lina drive MSD ni uwezo wa kuweza kununua dawa nyingi na kwa wakati, ili kuhakikisha kwamba zinakuwepo kwenye store yetu. Wateja wanapokuja MSD wanatakiwa wakute dawa. Kwa lazima uwe na pesa ya kutosha ununue dawa ziingie katika mabohari yetu, alafu ndio zikaweze kuhudumia wateja. Kwa swala la financial sustainability lilikuwa la msingi sana, lakini sio kununua dawa tu, uendelee kununua ili wateja waendelee kupata hizo dawa. La pili lilikuwa ni jambo kubwa na la msingi, ni swala zima la mnyororo wa ugavi ambao tunaita supply chain kwa kizungu. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia mfumo mzima kutoka MSD mpaka kwa yule mwananchi wa mwisho anapata dawa, mfumo huu umekaaje? Kwa ndio tuunyoshe. Na katika eneo hilo tulikuwa tunaangalia namna ya kuweka mfumo ambao utakuwa unamfanya mwananchi wakati wowote aweze kujua dawa gani zipo, zinapatikana vipi na kwa wakati gani. Swala zima la kwamba akunywe dawa liwe ni wimbo ambao haupo.